Mwananchi kindakindaki.
Yes, mwananchi kindakindaki niko hapa.
Yes, naona umejiandika Jobu kwenye kifua chako, lakini nyuma mgongo wako naona umeandika Mia Simba.
Ni kweli.
Nipe maana ya Mia Simba.
Hii Mia Simba ni pesa ambayo imetoka toka tarehe 5 mwezi wa 11. Ni pesa iliyotoka inayoitwa Mia Simba, ndio maana nikaichapa mgongoni. Imetoka tarehe 5 mwezi wa 11. Mia Simba ndo inavyoitwa hiyo pesa iliyotoka.
Kwa nini kifuani umejiandika Jobu na sio Baka na sio Mwamnyeto?
Wachezaji wangu ninawapenda sana wote, wote nawapenda sana wachezaji wangu wa Yanga Africa, lakini mchezaji wangu beki bora Tanzania, beki nayoipenda duniani ni Dickson Job. Nampenda sana kupitiliza, na ndio maana bado naendelea kumwandika hapa. Sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, sio mara ya tatu, ninamwandika hapa kifuani kwangu mimi. Mr. Jobu, Mr. Kazi, ananifanyia kazi anavyotaka.
Mara ya mwisho Young African kucheza kwenye dimba hili dhidi ya Ahly, unakumbuka matokeo yake yalikuwa matokeo gani?
Matokeo naelewa vizuri ni kwamba mechi zipo sita, nimecheza na Ahly, nimeshinda mechi moja, lakini mechi hii iliyofika hapa kwa Mkapa sasa hivi leo tarehe 2, Mwarabu AL Ahly leo ni shoga wa wale madunduka, leo anapigwa sio chini ya tatu. Atake astake anakufa, atake astake anakufa siku ya leo tarehe 2.
Hiyo confidence unaipata wapi ya kusema Ahly anakufa leo kwa Mkapa?
Naitoa sehemu ambapo timu yangu naikubali na naiamini. Timu yangu inacheza mpira mzuri, inanipa raha. Timu yangu ina kila sababu ya kushinda mechi ya leo. Timu yangu ina kila kitu, na ndio maana mimi confidence hiyo hapo naipata kulingana na mechi ilivyo leo.
Yes. Kuelekea mchezo wa Yanga saa 1 dhidi ya Ahly, ungependa kuona kikosi cha Young African leo kinaanza? Tajia wachezaji watano ungetamani wao kwenye kikosi cha leo.
Wachezaji watano. Mimi naanza pale pale. Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, Aziz Ki, pale juu namwanzisha Clement Mzize. Hao ni wachezaji wanne. Hapa chini yao Aziz Ki. Huku nyuma sihitaji kutaja. Umeniuliza wachezaji watano, nimewataja wachezaji watano. Pacome Zouzoua, Nzengeli, Aziz Ki, Mzize, Aucho.
Mchezo ni saa 1 na sasa hivi ni saa inaelekea saa 10. Matarajio yako kuingia ndani ya kiwanja, unafikiri utaingia ndani ya kiwanja muda gani?
Muda si mrefu. Muda si mrefu mimi naingia uwanjani, bado napata burudani za nje kwanza. Kula nilisha kula, nimeshiba na nimetumia kinywaji. Nimekula, nimeshiba. Nimekula, nimekunywa, nategemea sasa kushushia kile kilaji cha mwisho. Nategemea kushushia saa 1 kile kilaji cha mwisho kabisa, cha mwisho kabisa. Nimetumia ugali, nimetumia maji, nimeshushia soda, nimetumia bia, bado chips ili nijazie tumbo, kwa sababu mimi ni mfanyakazi ngumu, nasubiri nishushie chipsi. Chips zenyewe waandaaji ni wale wa kutoka mjini Cairo. Waandaaji wa kutoka mjini Cairo, nashushia mida ya kuanzia saa 1.
Kumbuka wanacheza na Ahly ambaye ndio bingwa mtetezi wa kombe hili la Afrika. Na pia katoka kucheza AFL akaondoka katika ile hatua ya nusu finali ya AFL. Na wakati huo huo pia alipoteza Super Cup dhidi ya USM Alger. Leo unacheza naye dhidi ya Young Africans. Unaamini kabisa Young Africans anaenda kupata matokeo mbele ya Ahly?
Ukiingia kwenye zile tano bora lazima mkute Yanga, lazima mkute Ahly. Kwa hiyo mimi nataka nimuonyeshe leo, kwamba mimi ni zaidi yake yeye. Namuonyesha amecheza na madunduka, kimejulikana kilichotokea, lakini leo namuonyesha mimi ni Yanga Africa.
Basi imetosha, nitakutafuta baada ya dakika 90 kumalizika.
Asante sana.
Kuona matokeo gani?
Haina shida, haina shida.